Nashukuru Bwana kwa ajili ya Roho wa Bwana, sababu neno ambalo ameweka katika moyo wangu ndilo neno ambalo tulipewa katika ibada ya kwanza. In fact, wakati mchungaji Ken alikuwa anamalizia, nilienda nikamwambia nashukuru Bwana sababu Roho aliyekuongoza ndiye aliyenielekeza. Praise be to God. Na ninajua wale waliokuwa katika ibada ya kwanza mtaweza kushuhudia kwa kusema kwamba ni kweli hiki ndicho ambacho Roho wa Bwana anataka tukakisikie siku hii ya leo. Bwana asifiwe. In fact, mambo mengi ambayo aliyaguzia pale tutaweza kuyaona katika wakati huu, katika dakika zilizosalia za kulisikia neno la Bwana, na ninashukuru Bwana sana sababu wako pamoja nasi. Kichwa cha ujumbe nimekiita We are marked for greatness. We are marked for greatness. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa nafikiria juu ya neno hili, nilikuwa napata kuelewa ya kwamba wakati mwingine sababu ya mapito ya hapa ulimwenguni, wapendwa, mapito yanaweza kuwa mengi sana, hali ya maisha inaweza kuwa imekusukuma sana. Unakuwa yani unaona ni kana kwamba hauna mbele wala nyuma, yani baada ya hili inakuja hili, ukiona kama unalishinda hili lingine linatokea, na saa ingine unaanza kujiuliza, Mungu wangu kwani uko wapi? Praise be to God. Saa ingine hata unaweza kuwa unashangaa, why? Yani kwani mimi ndiye niliyechaguliwa? Praise be to God. Sababu ukitazama maisha ya watu wengine unaona ni kana kwamba ni bora sana kuliko yake. Bwana asifiwe. Lakini leo kitu ambacho nataka kituingie ni ya kwamba all of us are marked for greatness. Praise be to God. Hakuna mmoja ambaye alichagulia kwamba yeye ndiye atateseka kwa minajili ya wengine. Kristo alifanya hilo. Na hakuna mwingine ambaye amewekwa akateseka kwa sababu ya wengine. Na hivyo mapito ambayo sisi huyapitia wapendwa tukiwa katika ulimwengu huu yasikatufanye, sababu wakati mwingine wakati wa mapito shetani huja na kutunongonezea na anataka kutuonesha ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja nasi, ni kama sasa sisi mateso ndiyo mwisho wetu. Praise be to God. Ni kana kwamba sisi, ni kana kwamba wewe umetengwa, ni kana kwamba wewe maisha yako ni ya kuishi katika mateso. Lakini wakati iko napitia katika maandiko in so many instances, lakini tutaona tu chache, tutaona Mungu akinena na watu akitaka wakaelewa ya kwamba yeye ndiye aliye na destiny zao, na vile mambo ambayo wanayapitia kwa wakati ule, hapo sio mwisho wao, sababu kuna mahali ambapo anakusudia kuwapeleka. Praise be to God. Na ndiposa hata katika kitabu cha Yeremia, mistari ambayo tunaifahamu sana, anamwambia Yeremia, nalikujua, sababu amemuita Yeremia katika utumishi, na Yeremia anaona ni kana kwamba hii mambo ni magumu sana mbele yangu, na anamwambia nalikujua hata kabla haujaumbika katika tumbo ya mama yako. I had predestined you. Yani mwisho wako uko na mimi. Usione ungumu ambao uko katika huduma ambayo ninakuitia, sababu ni kweli huduma ambayo Yeremia alikuwa anaitwa ilikuwa ni huduma ambayo ilikuwa na changamoto zake. Praise to God. Akimuita Ezekieli, Ezekieli anaamua kwamba yani mahali ninakupeleka, yani kana kwamba utakuwa katikati ya nge, yani utakuwa katika kipindi kigumu, lakini anamwambia hata hivyo katikati ya mateso hayo, juu ya kwamba mimi nina mahali ambapo ninakuelekeza ukaenda. Praise to God. Na hivyo siku hii ya leo, kitu ambacho nataka tukakielewe kwanza ni ya kwamba wapendwa, in the midst ya mapito ya hapa ulimwenguni, mapito sio mwisho wetu. Tuna mahali destiny nzuri, there is greatness ahead of us. Kuna mahali pazuri ambapo Mungu anaelekeza nyayo zetu na tukaweze kuwafikia pale. Praise be to God. Wewe hatafikiria mambo ya hadithi ya Yusufu, sababu Mungu yeye hutuelekeza na saa ingine yeye hutufichulia yale ambayo yako mbele yetu katika njia tofauti tofauti ambazo yeye hunena nasi kupitia kwa neno lake, kupitia kwa ndoto, katika njia zote tofauti tofauti ambazo yeye hutumia kunena nasi. Wakati mwingine aweza kutufichulia kile kilicho mbele yetu, na wakati mwingine itasalia ni siri yake. Praise be to God.
Wakati mwingine hatutaielewa, wakati mwingine hata tufichuria, but sometime pengine kupitia kwa neno utaletewa unabii ambao utakuwa unaonekana kwamba anatupatia mwelekeo wa mahali ambapo anataka kutupeleka, lakini katika wakati mwingine itasalia ni siri yake. Praise to God. Wakati Ayubu alikuwa anapitia, ungemwambia ya kwamba jambo hilo lina mwisho, sababu lilikuwa limefichika kwake. Ilikuwa ni siri ya Mungu, akijua ya kwamba baada ya mapito haya ambayo nimemruhusu akayapitia, ninakuja kumlipa kitu na kingine. Lakini wakati huo Ayubu yuko katikati ya mapito, ninaona alikuwa anaona shida, kilio, majonzi, alikuwa anaona kushindwa. Praise be to God. Na wakati mwingine iko hivyo katika maisha yetu. Na ndiposa wakati mmoja akafunulia Yusufu na akampa ndoto ya kwanza, ya pili, hata kama haikuwa very clear. Yani alikuwa anataka tu kumuonyesha kwamba kuna mahali ambapo kuna destiny ambayo wewe Yusufu uko nayo. Praise to God. Na baada ya hapo Yusufu akawa katika mapito, mapito ambayo yalimpelekea yeye kupitia mambo yaliyokuwa ya uchungu sana. Familia yake imemkataa sababu ya kupendwa sana na baba. Praise be to God. Wamepanga kumuua, wamemuuza, ameenda katika jela. Praise be to God. Lakini hata hivyo, in the midst ya mapito haya, kumbuka kuna ndoto ambayo Mungu alimpa ikiwa ishara ya mahala Mungu anampeleka. Praise be to God. Bwana asifiwe. Wapendwa, kitu ambacho nataka tukakielewe ni ya kwamba mapito yetu hayawezi yakazuia. Hakuna kitu. Maandiko yanasema kwamba mlango ambao ameufungua hakuna ambaye aweza kuufunga. And therefore, if we are marked for greatness, hakuna hata mapito gani ambayo yaweza kuzuia sisi tukafikia destiny ambayo Mungu ameweka mbele zetu. Bwana asifiwe. Na ndiposa ya Yusufu baada ya kuwa amepitia kipindi kigumu, ameenda mpaka kwa Potifa, Mungu ako pamoja naye, lakini baada ya hapo anashukiwa mambo fulani, anawekwa katika gereza, lakini hatimaye Mungu alihakikisha ya kwamba destiny ambayo alikuwa nayo sababu ya Yusufu, Yusufu ameweza kuyafikia. Praise be to God. Nilikuwa nafikiria mambo ya wana wa Israeli. Kumbuke Israeli ambaye aliyekuwa ni Yakobo alikuwa ni grandchild wa Abraham. Praise be to God. Na hapo ndipo tutakapoanzia na tutasoma katika kitabu cha Genesis. Katika kitabu cha Genesis 3. Genesis 15 verse 3. Wakati huu huyu jamaa hana mtoto na miaka imeenda, na hapa ndipo wanafanya maagano na Mungu. Na katika mstari wa 3 maandiko inasema hivi: Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa 4 anasema, verses 4, na neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali utakaye mzaa ndiye atakaye kurithi. The last verse 5 anasema maneno haya, akamtoa nje akasema, tazama juu mbinguni, kisha uzihesabu nyota, kama unaweza kuzihesabu. Ukamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Praise be to God. Huyu jamaa katika moyo wake ana hofu sababu hana atakaye mrithi. Anasema mtu wa jamaa yangu ndiye atakaye mrithi. Lakini Mungu anamtokea na anamwambia sio huyo atakaye kurithi, bali mtoto wako wewe uliyemzaa ndiye ambaye atakaye kurithi. Na Bwana anamtoa nje sababu ni wakati wa usiku, na anamuonyesha nyota zilivyo nyingi, na kama jinsi ambavyo hauwezi kuhesabu nyota hizo, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa mwingi. Praise be to God.
Hii ikiashiria kwamba Mungu amepanga maisha ya huyu jamaa. Na kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha ni ya kwamba ukienda katika mstari wa 13, niruke mistari kadhaa hapo. In verses 13, Bwana ananena juu ya uzao huo wake. Praise be to God. Akitaka huyu jamaa akaelewe ya kwamba Mungu, mimi nikiwa Mungu wako nina mpango juu ya uzao huo ambao nitakao kupa. Praise be to God. Si ya kwamba sikupi tu uzao, la bali ninakupa uzao nikiwa na mpango na uzao huo. Na katika mstari wa 13 anasema hivi, 15 and verses 13. 15 and verses 13 anasema, lakini 15 and verses 13 anasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale na watateswa kwa muda wa miaka 400. 14. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi. Nataka uashike maneno yale vizuri sana. Then last 15 anasema, mstari wa 15, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Praise be to God. Mungu anamwelekeza Abrahamu sabana, anamwambia kwamba uzao huo kuna wakati watakuwa watumwa, na anampa mpaka the exact period ya kwamba kwa muda wa miaka 400 ya kwamba watu wa uzao wako watakuwa watumwa, lakini mimi nikiwa Mungu nitakuja kuwatoa katika utumwa huo. Praise be to God. Na baada ya hapo tunashuhudia Israeli wakiwa katika Misri kwa muda huo huo wa miaka 400 wakiwa watumwa, ikiwa ni kama jinsi ambavyo Mungu alikuwa amepanga juu ya maisha yao. Praise be to God. Na mstari wa 14 anasema ya kwamba na watakapokuwa wanatoka huko watatoka na mali nyingi. Praise be to God. Ukienda katika maandiko inasema kukaja mfalme ambaye hakuwa anajua habari za Yusufu, na akasema watu hawa wamekuwa na nguvu sana, wameongezeka, wamezaana, ng'ombe zao wamekuwa wengi. Praise be to God. Na iwapo watashikana na maadui zetu, watu hawa waweza kutuangamiza. Ikitimiza kile ambacho Mungu alikuwa amenena juu ya uzao wa huyu mtu. Praise be to God. Ya kwamba hata katika utumwa, praise be to God, hata katika utumwa, kabla ya watoke huko watatoka na mali nyingi. Biblia inaendelea kwa kusema ya kwamba jinsi wa Misri waliendelea kuwakandamiza. The Bible is very clear. Inasema jinsi walivyoendelea kuangamiza, naye Mungu ndivyo alivyoendelea kuwainua, ndivyo aliendelea kuwaongezea, ndivyo mifugo wao walizaana. Sababu hiyo ndiyo iliyokuwa makusudi na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo iliyokuwa mpango wa Mungu. Praise be to God. Kwamba kando na mateso, kando na mapito wanayoyapitia, Mungu ana destiny yao. Praise be to God. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa na mpango. Na baada hii inanipelekea kujua ya kwamba Mungu alikuwa amepanga mpaka safari yao. And that is why it doesn't surprise me wakati maandiko inasema ya kwamba hata nguo zao hazikuisha, viatu vyao havikuisha. Wakati waligonjeka alikuwa na mpango, wakati walipata njaa alikuwa na suluhisho. Sababu kabla ya hata Isaka kuzaliwa, kabla ya hata Abrahamu kumpata mtoto, Mungu alikuwa amepanga maisha yao jinsi itakavyokuwa. Praise be to God. Na mstari wa 15, verses 14. Verses 14. Nafikiri verses 14 ambayo imetuambia kwamba, ama ukiendelea kusoma hapo utaona anasema hata jinsi ambavyo atawatoa wale ambao watakuwa wamemiliki Kanaani. Hizo ahadi zote ziko mahala pale hata kabla ya Isaka kuzaliwa. Praise be to God.
Pendwa, mapito ambayo sisi huyapitia tukiwa katika ulimwengu huu hayajafichika machoni pake Bwana. Praise be to God. Sijui ni magonjwa, sijui ni ndoa, sijui ni watoto. Wewe taja hicho ambacho umekuwa ukipitia, hakijafichika machoni pake Bwana. Ni kwa muda tu. Na ndiposa hata walipokaribia katika ziwa, Wamisri wamewafuata, yeye anawapa neno, anawaambia hawa Wamisri mnaowaona ni kwa muda tu, bali hamtawaona tena, sababu yeye ana mpango juu ya mapito yao ambayo watayapitia katika maisha. Praise be to God. Wapendwa, shetani asitudanganye, shetani asitunong'onezee, ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja nasi, ni kana kwamba Mungu ametuacha wakati wa mapito. Yeye ana mpango. We are marked for greatness katika maisha yetu. Bwana asifiwe. We are marked for greatness. Kumbuka habari ya Daudi. Praise be to God. Daudi ametiwa mafuta, na hata instance hiyo tu ya upako wa mafuta, sababu mtumishi huyu wa Mungu anapoingia kwa Yesu, wengine wanakuja mbele na anaona ni kweli ni huyu. Wale waliotangulia anasema ni kweli huyu ndiye, lakini haikuwa yeye, sababu destiny ya kuwa mfalme wa Israeli haikuwa kwa minajili yao, bali ilikuwa ni ya Daudi. Praise be to God. Na Daudi hakuwa katika ule mkutano, lakini ilibidi wamuende, sababu Mungu alikuwa na mpango na maisha ya Daudi. Praise be to God. Na tukiweza kuelewa hivyo wapendwa, we are going to face, yani tutaweza kukubana na changamoto ambazo si kila siku itatuletea, tukiwa na confidence ya kujua sisi ni kupita tunapita. Praise be to God. Tunapita katika changamoto hizi. Mapito haya ni ya muda tu, na hivyo tutakuwa na ujasiri tukijua hapa tulipo sio mwisho wetu. Tuna mahali ambapo Mungu anatupeleka. Praise be to God. We have somewhere that God is taking us. Na kama ni hivyo, nikawa ninajiuliza swali moja, na nikawa najiuliza swali hili: mbona basi sisi kama Wakristo saa ingine muda wa mapito wetu unakuwa mwingi sana? Mbona wakati mwingine hatuafikii mahala ambapo Mungu alikusudia kutupeleka? Ni kweli we are marked for greatness. Mungu ametuteua, kuna mahali, kuna maisha mazuri ambayo anatuwazia kama jinsi ambavyo maandiko inatuelekeza. Lakini mbona wakati mwingine hatuafikii katika destiny hizi zetu? Praise be to God. Mbona wakati mwingine wapendwa tunaishi maisha ya kujutia kwa muda mrefu? Why? Mbona anaruhusu wapendwa tukayapitia haya? Mbona, kwa nini wakati mwingine tunakosa kutimiza makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu? Praise be to God. Katika mawiki tatu zimepita, katika ibada ya kwanza tukawa tunatazama juu ya mapenzi ya Mungu, na tukasema kuna mapenzi ya Mungu mara tatu. The secret will of God, ama nianzie na the revealed will of God, the secret will of God. Praise be to God. Sababu hizo mbili ndizo nataka kuziangalia sana leo, and the discerned will of God ikiwa ni ya tatu. Praise be to God. Na kitu ambacho nataka tukakielewe, kuna the revealed will of God ambayo mapenzi haya ambayo ni ya Mungu ambayo yamefichuliwa kwetu yanahusisha relationship yetu na Mungu na uhusiano wetu na wanadamu. Na hii ndiyo maandiko imetuelekeza katika jinsi ambavyo tunapaswa kuishi. Praise be to God. That is the revealed will of God.
Bwana asifiwe. Mungu ametufichulia mapenzi hayo yake. Na ndipo sasa anasema usiue, usifanye hili. Anasema uangalie wajane, si watoto yatima wafanyiwe nini. Yaani inahusisha uhusiano wetu na yeye na uhusiano wetu baina ya sisi. Praise be to God. And it is very clear katika maandiko. Na kitu moja kilikuwa kinanikujia dhahiri sana katika moyo wangu na katika mawazo ni ya kwamba kwa sisi kutotimiza makusudi ya Mungu ambayo ameyafichua kwetu, tunasababisha makusudi ya Mungu ambayo yamefichika kwetu yasiweze kufanyika katika maisha yetu. Sababu haya mambo ambayo tunaongea juu yake siku hii ya leo, hiyo mipango ambayo Mungu ametupangia ya kesho hajatufichulia, na hata kama ameyafichua, ameyafichua kwa kidogo tu. Hatuna mwangaza kamili ya kesho yetu itakuwa aje. Praise be to God. So that is the secret will of. Hiyo ni yeye amejifichia katika moyo wake. And for the secret will of God to be manifested in our lives, then the revealed will of God must be manifested in our lives. Praise be to God. Ili mapenzi ya Mungu hayo ambayo yamefichika yakatendeke katika maisha yetu, hayo maisha mazuri ambayo ametuwazia kama jinsi alivyowawaza wana wa Israeli. Praise be to God. Ili ikaweze kutendeka. Kwa sababu kumbuke, wana hawa wa Israeli ndio alikuwa amewawaza maisha mazuri wakiwa katika nchi ya ahadi. Lakini tunaona sababu ya wao kutotimiza mapenzi ya Mungu aliyokuwa amewafichulia, tunaona hata wakiwa katika nchi ya ahadi, mahali ambapo Mungu alikusudia pakawa pa furaha, tunaona wakifanyika mateka. But that was not the will of God. Tangia mwanzo aliambia babu yao, babu Abrahamu, ya kwamba watakuwa watumwa na nitawabarikia kule. Baada ya hapo nitawatoa, nitawapeleka katika nchi ya ahadi. Na hata katika wakati ule anawaambia hata Waamori sitawatoa mapema. Praise be to God. Nitawatoa kwa hatua, sababu mapenzi yake hakutaka wakiingia pale wapate nchi ambayo ni vichaka. Anataka wapate mashamba ambazo zimelimwa. Praise be to God. Wao ni kuoccupy na kuanza kufurahia wakiwa katika nchi ya ahadi. Lakini tunaona hata wakiwa katika nchi ya ahadi, wapendwa, watu hawa wakipitia majonzi, watu hawa wakipata, hata katika safari yao tu, yale ambayo waliyafanya wakiwa katika safari ilipelekea safari ambayo Mungu alikusudia ikawa safari nzuri, ikawa safari ambayo iliwapelekea mpaka Musa mwenyewe, wengine wao wasiweze kuingia, lakini sio sababu haikuwa ahadi yao. Praise be to God. But because the revealed will of God was not manifested in their lives. Praise be to God. Na ndiposa nilifurahia Ken asubuhi sana wakati alikuwa anatuelekeza. Sababu alikuwa, in fact alikuwa anatuambia hadithi ya Daudi na Goliathi. Anatuambia watu hawa, wana hawa wa Israeli, yani siku 40 walifanya the same same thing. Na haikuwaletea matunda. Na alipokuwa akimalizia akasema jambo ambalo nilisikia kulipenda sana. Akasema wengine wetu kama sio sisi wote, otako ambayo tunahitaji sio kukuja hapa kuombewa. Praise be to God. Ni mtu kurudi nyumbani na tubadilishe jinsi ambavyo tunafanya mambo. Sababu hata ukikuja hapa uwekelewe mikono siku mzima, hakuna, yani sababu tusipobadilisha jinsi ambavyo tunaishi, wapendwa, siku 40 zitaisha tukiwa bado Mfilisti bado ako mbele yetu. Praise be to God. Na ndio pastor alikuwa anatuambia kwamba tunafaa tubadilike. Mapito mengine ni sisi tubadilike. Sababu that is wao kuwa pale, hiyo mapito ambayo tunapitia siku hii, kuna uwezekano muda umepita wa yale mapito. But because we are doing the same thing yesterday, today, na hata kesho tutaendelea, tutasalia katika mapito yale. Na ndivyo ni vizuri sana wapendwa, tukaweza kufahamu mapenzi ya Mungu ambayo ameyafichua kwetu.
Praise be to God. Tukaweza kufahamu mapenzi ya Mungu hayo ambayo ili tukayatende. Sababu wapendwa, tukisalia katika njia za Bwana na tuyatimize mapenzi na makusudi yake juu ya maisha yetu, hivyo tu ndivyo tutakavyokuwa na uhakika ya kwamba in the midst ya mapito yeye atakuja na kutuokoa. Praise be to God. Fikiria mambo ya watu hawa ambao tumewataja. Mmoja akiwa Daudi. Soma katika Samueli wa kwanza 21 mstari wa 5. Samueli wa kwanza 21 mstari wa 5. Daudi baada ya kuwa na destiny ambayo Mungu alikuwa ameweka mbele zake, kama kuna kitu alikiangalia ni mapito yake. Praise be to God. Sababu hiyo ndiyo mapenzi ambayo Mungu alikuwa amemfichulia. Aliangalia sana katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na ndiposa katika mstari huyu wa 5 anasema maneno, naye Daudi akamjibu kuhani akamwambia, hakika tumejitenga na wanawake siku hizi tatu, napo nilipotoka vyombo vya vijana hawa vilikuwa vitakatifu, ingawa ilikuwa safari ya kawaida. Basi leo je, vyombo vyetu havitakuwa vitakatifu zaidi? Praise be to God. Ukumbuke wakati huu amefanyika adui wa Sauli na ako na destiny. Lakini kama kuna kitu ambacho Daudi aliangalia sana ni kukitenda mapenzi ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amemfichulia. Mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Praise be to God. Sababu na ndiposa confidently anaiba the Psalm 23, japo pita katika bonde la uvuli wa mauti, ya kwamba sitaogopa. Si sababu asiwezi pata mauti pale, lakini sababu Mungu, nina uhakika ya kwamba Mungu ako pamoja na mimi. Praise be to God. Na ndiposa katika wakati huu anamwambia kuhani, sio mimi tu, bali wale walio na mimi tumehakikisha ya kwamba tumeweka katika utakatifu, hatujajinajisi. Praise be to God. Bwana asifiwe. In fact ukiendelea kusoma, usome katika tu hiyo, hata usome katika 24 and verses 4. 24 and verses 4. Anasema hivi, nao watu wa Daudi wakamwambia. Hii ni baada ya Sauli kuwa amemfuata. Na ukisoma hapo juu kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema kwamba mfalme akachukua wanajeshi 3,000, the best there was, na ili akamfuata Daudi. Praise be to God. Na baada ya mfalme kuwa amefika mahali Daudi yako, maandiko yanasema katika mstari wa 4, in verses 4, nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia nitamtia adui yako mikononi mwako. Praise be to God. Sababu Sauli yuko hapa karibu na Daudi, na Sauli hamuoni Daudi. Daudi ako na nafasi nzuri ya kuangamiza huyu adui. Praise be to God. Na hata walio naye wanamwambia, anamwambia kwa Bwana amesema atamtia adui mikononi mwako. Hii ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Praise be to God. Lakini yeye anasema, nawe utatenda yote utakayoona kwa wema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Alafu anaendelea kusema katika mstari wa 5, lakini baadaye moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Verse 6, akawaambia watu wake hasa, nisimtende bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Praise be to God. Hata kama alikuwa na nafasi ya kumwangamiza huyu adui, sababu ni Mungu alikuwa amemtia mafuta. Praise be to God. Daudi anasema jambo hili siwezi kulitenda. Praise be to God.
Nilikuwa nafikiria hata wakati ambapo wanawake wanaanza kuimba ya kwamba Sauli ameua wachache, Daudi ameua 10,000. Praise be to God. Na ingekuwa ni sisi siku hii ya leo, ningekuwa ninatembea nyayo zangu hazingekanyanga chini, kiburi kingeinuka, hakuna ambaye lakini yeye bado ananyenyekea sababu anataka kuandamana na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Hataki kujiongoza katika njia yoyote. Praise be to God. Hata anapoenda katika ikulu kwenda kucheza kile chombo kuchezea Sauli, anaporudi nyumbani tunamwona bado akiwa mnyenyekevu, akitumwa na baba yake bado anaenda. Praise be to God. Akielekezwa, hana kiburi sababu sasa mimi ndiye ninayechezea mfalme, bali sababu Mungu alikuwa ameweka katika wakati ule akawa mlinzi wa kondoo za baba yake, bado analifuatilizia akigojea wakati wa Bwana, sababu Bwana alishanena juu ya maisha yake. Praise be to God. Bwana asifiwe. Ukisoma katika 26, 1 Samuel 26 verse 8 and 9, maandiko inasema, ndipo Abisai akamwambia Daudi, na hii ni mara nyingine tena tu ambapo bado Sauli anapeanwa mikononi mwake. Amemtia adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hilo fumo hadi chini kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Yaani ikionyeshana jinsi ilivyokuwa rahisi kumuua huyu adui katika wakati huu. Lakini naye Daudi anasema, lakini Daudi akamwambia Abisai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Yaani ikitupa tu picha ya jinsi huyu jamaa alizingatia kuyatenda na kuyafanya mapenzi ya Mungu, sababu alijua siri moja, hii tu ndio itakayonisaidia na ili nikawa kile ambacho Mungu amekusudia nikawa. Na kuna uwezekano wapendwa, iwapo Daudi kwa mikono yake angemuua Sauli, kuna uwezekano hangekuwa kile ambacho Mungu alikusudia akawa. Mbona wana wa Israeli hawakuingia, wengi hawakuingia katika nchi ya ahadi? Sio sababu nchi ya ahadi haikuwa imeahidiwa wao, lakini sababu ya wao kutoyafanya mapenzi ya Mungu aliyokuwa ameyafichua kwao. Praise be to God. Wapendwa, nataka tukajua jambo moja siku hii ya leo, ya kwamba destiny zetu ziko mikononi mwake. Na ndiposa wakati mwingine hapa nikamwambia kwamba Mungu ako na ramani ya maisha ya kila mmoja. Kuna uwezekano this week on Monday tukawa mahali na Baba Tony, na tulikuwa tumeenda kuona mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Na wakati kuna jamaa mmoja alikuwa anashughulika hapo, alipokuwa anashughulika familia yao, tukawa tukiwa tunaongea hapo, mmoja akasema maneno ambayo yaliniguza sana. Praise be to God. Sababu alisema maneno haya kwamba huyo jamaa ambaye alikuwa anashughulika, yeye ndiye last born kwao, na wamezaliwa wakiwa watu 15. Na akatuambia maneno haya, tazama vile huyu jamaa ameinuliwa. Yeye ndiye aliye wa mwisho katika familia hii, lakini yeye ndiye wa msaada mkubwa sana katika hiyo familia. Na wengine wetu tunaweza kuwa ni last born, na wazazi wetu wakiulizwa watasema kaka ni karia twaheirwo ngoro-inĩ nĩ mwathani kĩa hinya. Ati hata tulipewa na Mungu cha lazima, sababu hata hatukuwa tumekapangia. Lakini hata kama wazazi wetu hawakuwa wametupangia, praise be to God, tunaye ambaye kuja kwetu hapa ulimwenguni haikumpata kwa surprise. Praise be to God. Bwana asifiwe. Anajua na ana mpango na kusudi na maisha ya kila mmoja. Praise be to God. Na hivyo isikutishe ya kwamba safari hii yaweza kuwa na magumu. Tunaye Mungu ambaye ana ramani ya maisha yako kabla haujaumbika.
Yeye alikujua. And you have a kingdom assignment katika ulimwengu huu. Na Bwana ndiye aliye na destiny yako. Yeye ndiye anayejua mahali anakupeleka. Na hawezi kuwa amekuleta katika ulimwengu huu ukaishi maisha ya mateso. Kristo tu ndiye aliyekuja hapa na ili akapokee mateso. Praise be to God. Bali sisi wengine, Bwana asifiwe, Kristo yeye mwisho wake ulikuwa ni mateso. Lakini sisi wengine we are marked for greatness. Destiny yetu ni kubwa wapendwa. Praise be to God. Iwapo tu wapendwa tutaangalia njia zetu, iwapo tu wapendwa tutayajua mapenzi ya Mungu yaliyofichuliwa kwetu, tuyafanye na yakuwe manifested katika maisha yetu, tuko na uhakika ya Mungu kutupeleka mahali ambapo alikusudia alipokubalia tukaja katika ulimwengu huu. Praise be to God. Ukisoma katika hiyo 26, niruke mistari kadhaa niende 23 and 25. 1 Samuel 26, 23 and 25. Inasema hivi, Bwana humlipa kila mtu kulingana na haki ya uaminifu wake. Praise be to God. Bwana humlipa kila mtu kulingana na haki ya uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Huyu ni Daudi ambaye anasema maneno haya. Na ndiposa ninasema yeye kuna siri ambayo anaijua, ambayo wapendwa siku hii ya leo tunafaa tuifahamu. Na ndiposa hata mahali mengine maandiko inasema ya kwamba Bwana akisema kwamba nimeweka mbele zenu uhai na nimeweka kifo, nimeweka mbele zenu laana na nimeweka baraka, ni nyinyi kuchagua. Praise be to God. Na hili Daudi alilifahamu vizuri sana. Na ndiposa hapa anaanzia kwa kusema ya kwamba Bwana humlipa kila mtu kwa kulingana na haki na uaminifu wake. Praise be to God. Mungu ni Mungu mwenye haki. Na tukichagua laana wapendwa, tukichagua kifo, hicho ndicho ambacho tutakipata. Praise be to God. Hata kama hiyo haikuwa destiny yetu, bali tutakipata sababu tumechagua. Praise be to God. Anaendelea katika mstari wa 24, anasema in verses 24. Tena angalia kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu na yawe na thamani machoni pa Bwana, akaniokoe katika shida zote. Sasa Daudi baada ya kuhakikisha ya kwamba ametimiza haki, baada ya kuhakikisha ya kwamba ameyatimiza mapenzi na makusudi ya Mungu katika hali hiyo, japo ako katika mapito, anasema Bwana sasa anaanza ombi, Bwana akaniokoe katika shida zangu zote. Praise be to God. Bwana sasa aingilie kati mapito hayo ninayoyapitia. Sasa ninaomba Bwana, mimi nimeangalia mapito yangu, mimi nimeyafanya, mapenzi ya Mungu ambayo ameyafichua kwangu nimeyazingatia. Praise be to God. Sasa kile anachoomba ni hayo mapenzi ya Mungu ambayo yamefichika, hayo mawazo mazuri ambayo Mungu anamuwaza katika hali hiyo ambayo ako ndani yake. Sasa hiyo ndiyo anayoomba ikatendeke. Praise be to God. Na anapoendelea katika 25, ndipo Sauli akamwambia Daudi. Praise be to God. Ukumbuke huyu ndiye aliyekuwa anamuinda. Huyu hapa anapoongea maneno haya, nyuma yake kuna 3,000 officers, the best there was katika ufalme wake. Walikuwa wamekuja kumtafuta Daudi. Praise be to God. Lakini Daudi amesema aje? Sitatoka katika njia za Bwana. Praise be to God. Sababu hiyo sio mapenzi ya Bwana, kwamba nikainua mkono wangu juu ya mtia mafuta wake. Sauli anamwambia ndio. Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe Daudi. Huyu ambaye nyuma yake kuna askari 3,000 alikuwa amekuja kumtafuta Daudi. Na sasa Daudi akaomba ya kwamba Bwana niokoe kutokana na shida zangu zote. Sasa Sauli anamwambia maneno haya, huyu aliyekuwa adui wake, ya kwamba Daudi ubarikiwe. Daudi mwanangu, utatenda mambo makuu, tena hakika yako utashinda. And I was thinking, huyu ni Sauli ambaye Alikuwa ameamurisha atayarishiwe askari 3,000 akamtafute huyu jamaa. Praise be to God. Wapendwa, kuna Mungu aliye na nguvu zaidi ya mapito yetu. Iwapo tutaangalia njia zetu, yeye hakuna jambo lililo mlima mbele zake. Aliyemuumba juu, muumba wa mbingu na nchi, wapendwa, ana uwezo. Praise be to God. Anaendelea kwa kusema, basi Daudi akaenda zake, Sauli naye akarudi kwao. Huyo ambaye alikuwa anamtafuta. Praise be to God. Hiyo mapito ambayo unayapitia ni nini mikononi mwake Mungu? Praise be to God. Watoto wako kuwa ni kana kwamba wamepotoka, yani ni kana kwamba wanatoka katika njia. Ati sijui wameanza tusigara, wameanza sijui tudawa. Hiyo sio kitu mikononi mwake Mungu. Ndoa yako hiyo changamoto ni kidogo sana mikononi mwake Mungu, wapendwa. Hiyo biashara yako ni ndogo sana mikononi mwake Mungu. Wapendwa, kile ambacho tunafaa kukifanya ni kuhakikisha ya kwamba katika njia zetu, katika pita, sababu mahali ambapo ametuambiria, mahali tunaelekea ni safari. Praise be to God. Na lazima tuangalie. Najua shida ambayo sisi hukuwa nayo wakati Mungu anatuahidia, sisi hukuwa hapa chini. Na tukiwa hapa chini, ametuahidi tunaenda pale juu. Bwana asifiwe. Na anapotupigisha tu hatua ya kwanza, tunaanza kiburi, tunaanza kujiona sisi, tunakosa kumuona yeye, tunatoka katika mapenzi yake. Praise be to God. Na ndiposa tunaweza salia hapa, lakini sio sababu hapa ndiyo ilikuwa mwisho wetu, ni sababu tulifika hapa tukatoka katika njia na mpango wa Mungu. Praise be to God. Unajua, nilikuwa nafikiria leo hii Mungu akikuja akwambia wewe utakuwa one of the best gospel ministers in the world, na uko kwa praise team, na saa ingine hapa pengine hata hatuwezi kupatia mic ya backup sababu ya level yako. Praise be to God. Lakini Mungu pengine destiny yako amesema you will be one of the best there is in the world. Praise be to God. Sisi kutokupatia mic ya backup haitazuia Mungu akupeleke mahali unaenda. Ni wewe ukiwa hapo nyuma, ukiwa nyuma ya hawa wenye wako kwa mic, wewe hakikisha ya kwamba unaifanya kwa moyo wako wote na unaangalia njia zako ukijua kwamba hapa sio mwisho wangu. Praise be to God. Na atakapokuinua utoke nyuma ya hawa, ukuje kwa mic ya backup, usalie katika mpango wa Mungu. Atakapokutoa kwa mic ya backup, sasa ukuja hapa utuongoze, bado usalie katika mpango wa Mungu. Praise be to God. Na atakapokuinua hata zaidi wa kiongozi wa praise, akiitana kwa practice bado uende. Praise be to God. Sababu bado haujafika. Nani alifikiza hii interview? Ilikuwa ya Sarah K. Huu wimbo ambao aliuimba 19, ilikuwa 1994 ama 97? Huu wimbo ambao mnauimba sana sasa, unaimba aje? Unaimba aje huo wimbo wakati ilikuwa interview? Huu wimbo wa simu nikumbushe. Gashombere, exactly. Aliuimba mwaka gani? 1994. Umehit mwaka gani? 2026. Baada ya miaka ngapi? Sababu kulikuwa na destiny ambayo Bwana alikuwa amenena juu ya hiyo. Praise be to God. Na kuna uwezekano kama angekuwa ametoka katika hiyo destiny haingeafikia. But because of consistency. Praise be to God. Na ndipo ninasema hata ukipewa mic hapa utuongoze vizuri, usione hawa wengine kama sio watu. Wewe salia katika mpango wa Mungu. Hebu angalia maisha ya Yusufu. Ako hata katika jela na hata sio sababu ametenda dhambi. Praise be to God.
Lakini maandiko yanasema kwamba hata katika hiyo jela, sababu ya kufuatilizia mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake, bado alipata kibali. Hata yule mkuu wa jela hakustahili kujishughulisha na yeyote, alikuwa amemwaminia mfungwa. Praise be to God. Tunaye Mungu ambaye Bwana, wapendwa, ameshika destiny zetu. Praise be to God. We have a God who cares and minds about our destinies. Praise be to God. Soma katika 39, Genesis 39. Katika Genesis 39. Nataka tutazame juu ya Yusufu tu kidogo. Kuanzia mstari wa 7. Genesis 39 from verse 7. Maandiko inasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana yake akamtamani Yusufu akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Praise be to God. Ukumbuke yaliyompeleka pale hayakuwa mambo mazuri sana, lakini baada ya kwenda pale akapata kibali mbele zake Bwana. Lakini kama kuna kitu anachokiangalia katika maisha yake ni ya kwamba kusiwe na jambo lolote ambalo laweza mpeleka mbali na Mungu, sababu hiyo tu ndiyo siri ambayo anajua ndiyo itakayomwezesha kuwafikia ndoto ambayo aliweza kuiota. Katika mstari wa 10 anasema, verses 10, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala kuwa naye. Praise be to God. Ukisoma katika 39, 21 and 23, niruke mistari kadhaa hapo, 21 and 23. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unajua sasa sisi, ingekuwa ni mimi niko gerezani, Bwana tazama, hata sababu yangu ya kukua hapa ni sababu ya kutenda kuyatimiza mapenzi yako. Bwana, mapito haya umeruhusu Bwana. Praise be to God. Sisi tungekuwa tumemlalamikia Mungu, lakini yeye hata katika mapito hayo ambayo anayapitia sababu ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu yaliyofichuliwa kwake, bado anaendelea kuzingatia kuyatenda. Na sababu ya hiyo maandiko inasema, lakini Bwana akawa na katika hiyo mapito Mungu akaendelea kuwa pamoja naye. Praise be to God. Na hakuna kitu kizuri wapendwa katika maisha kama wakati uko katika mapito unajua ya kwamba Mungu ako pamoja nawe. Praise be to God. Sababu sisi marafiki wako twaweza kutoroka. Praise be to God. Mimi pia niko na shida zangu, niko na familia yangu. Pia mimi niko na biashara yangu ambayo bado ninapepetea iinuke. Lakini kunaye Mungu ambaye ni Mungu wa sisi wote, ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, na yeye hapungukiwi, si kama mwanadamu. Praise be to God. Sisi huangalia biashara tulizo nazo, tunafikiria kwa ajili ya biashara hizo watoto wetu watasoma. Tunaangalia background za familia yetu. But let me tell you, kunawezekana wakakosa kusoma hata ukiwa na biashara nzuri. Praise be to God. Kuna uwezekano wakasoma na wakaja wakawa wasumbufu hata wakiwa na hiyo masomo. Yaani lengo lako la kuwasomesha likakosa kutimia. But we have a God who has our destinies. Praise be to God. Na ndiposa ni vizuri wapendwa, macho yetu ikamtazama Bwana. Na tusiwe na kama alisema wewe utakuwa mwanabiashara mkubwa Mlolongo, usiangalie hiyo kibanda ambayo uko nayo saa hii.
Kuwa mwaminifu katika hiyo kidogo na katika mingi kama amekusongesha hiyo stairs, haukuwa na hiyo biashara ameianzisha. Katika hiyo, unajua safari zetu hazifanani. Safari za destiny zetu hazifanani. Kuna uwezekano wewe ulikanyanga stairs 3 ukafika. Kuna uwezekano mimi ninakanyanga 10. Kuna mwingine atakanyanga 20. Pole pole tu. Pole pole tu. Praise be to God. Ukitazama mapito ambayo watu hawa wanapitishiwa, kina Daudi, kina Yusufu, ni ili watakapokuwa pale juu, praise be to God, watamuona Mungu, hawatajiona wao. Na ndiposa Yusufu ndugu zake wanapokuja, praise be to God, wale ambao walimuuza, ningekuwa mimi wangekuwa njera. Hao ambao waliniuza, walipanga hata kuniua hao. Kile ningewafanyia wangeishi kuregret. Lakini sababu ya kuundaundwa katika mapito, praise be to God, yeye anaambia hata msiwe na shida. You intended it for evil, but God intended it for good. Praise be to God. In fact, anawapokea, anawakubatia, sababu Mungu amempitisha katika hizo level zote, na sasa yeye hajioni yeye, bali anamuona Mungu. Praise be to God. Daudi amepitia mapito. Ndio yeye ni Mungu, lakini mapito yakaja, akafanyika adui. Sababu mambo mengi ambayo alipitia, hadithi yao ambayo tunazifahamu vizuri sana. Na ndiposa baada ya yeye kuwa mfalme, hajioni yeye, yeye anatumika katika ufalme akiwa anajua niko hapa si kwa ajili ya uwezo wangu, bali ni kwa ajili ya Mungu. Praise be to God. Na ndiposa katika kitabu cha First Kings chapter 2 and verses 2. Hebu tuweke First Kings chapter 2 and verses 2. Anamwambia Suleimani maneno haya: mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa shujaa. Hii ni Daudi ambaye anamwambia kijana wake, sababu yeye anamwambia wakati wangu wa kufa umekaribia. Alafu mstari wa 3 unanifurahisha sababu anamwambia haya: uyashike mashauri mausia ya Bwana. Ikiwa ni maneno yake ya mwisho kwa mtoto huyu wake, anamwambia uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa. Huu ndio ushauri ambao anamwachia na anamwambia kwa maana hapa nini? Upate kufanikiwa katika kila ufanyaro na katika kila utazamaro. Praise be to God. Yaani baada ya kuwa mfalme, baada ya kuwa na jeshi kubwa, baada ya kuwa ameliongoza taifa, siri ya kufanikiwa ambayo anampa Suleimani siyo ingine bali ni kusalia katika mpango wa Mungu. Praise be to God. Na ukumbuka hapa ni baada ya kumwachia vile hekalu litajengwa, mambo ambayo Mungu alitaka Suleimani ayafanye, mambo, na anamwambia ili uweze kufanikiwa katika hayo yote, yafanye haya. Praise be to God. Uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati. Praise be to God. Na hii ni kusema anampa onyo, sababu uhakika Daudi anao ni kwamba Bwana amekuwa pamoja nami na anatakuwa pamoja na wewe Suleimani, atakuwezesha kuyafanya hata zaidi ya yale ambayo niliyafanya. Praise be to God. Sababu kumbuke, hata alitamani kumjengea Mungu hekalu sana na hakufanya hivyo, na anajua Suleimani ndiye anayekuja kufanya hivyo. Praise be to God. Lakini anajua siri ambayo anampa ni kwamba hakikisha katika pitapita zako, katika kunena kwako, katika uongozi wako, praise be to God, katika yote uyafanyayo unayafuatilizia mapenzi ya Mungu ambayo ameyafichua kwa sababu unaona imeandikwa, so ishafichuliwa kwake. Praise be to God. Unajua wakati mwingine nilikuwa nawaambia wale ambao kuja katika ibada ya kwanza, saa nyingine Wakati uko katika mapito, ukifungua notebook yako, saa ingine inaweza kudiscourage sana. Bwana asifiwe. Na ni mpango tu wa shetani, sababu unaendanga shetani anakupeleka hata sermon nyingine ilikuwa imehubiriwa 2021 ambayo ilikuwa ni ujumbe wa the new year 2021. Bwana asifiwe. Na ukashika ukasema hiyo ni yangu. 2021 is my year. Praise be to God. Anakupeleka ingine ilihubiriwa June 2022. Praise be to God. Nayo ukatoka katika ile mlango ukisema hiyo ujumbe ni yangu. Bwana asifiwe. And I want to tell you today, hivyo ulisema ni yako, amini hata leo ya kwamba bado ni yako. Sababu huyo aliyetuma huyo unabii, praise be to God, yeye bado yu hai. Yeye bado ana uwezo. Yaweza onekana kana kwamba imekawia, wapendwa. Hata yaweza onekana kama mapito ina nullify hicho ambacho Mungu alinena juu yako. Lakini wewe endelea kuangalia njia zako, sababu siku moja, siku inakuja ambapo Bwana anakuja kupanguza majonzi. Unajua, nilikuwa najiuliza, Mungu anamtuma Elijah aende akatangaze ya kwamba kutakuwa na njaa. Alafu anampa one promise ya kwamba wewe ondoka uende katika Kerithi, na pale nitahakikisha ya kwamba utakunywa na utakula. A very good promise. Lakini ukiendelea hapo chini nasema aje? Lakini baada ya muda Kerithi ikakauka. Lakini hata kama Kerithi imekauka, tuko naye bado ambaye alikuwa ameahidi. Praise be to God. Na nilikuwa najua saa ingine Mungu alitupatia biashara, alafu saa ingine wiki hiyo biashara imekuwa chini. Yaani Mungu kwani umeniacha? Yeye aliyekupa, praise be to God. Hata wakati huo Kerithi imekauka, yeye aliyeahidi. Baada ya hapo tunaona akimtuma kwa mwanamke mjane. Praise be to God. Na saa ingine inakuwa hivyo katika maisha yetu. We are holding on to the promises of God na hatutoki hapo. Hata nini ikuje katika maisha. Yeye alituahidia ndoa nzuri, hata changamoto zikuje, hata mother-in-law akue aje, kama alisema nitafurahia katika ndoa, hakuna kitu ambacho kinanitoa hapo. Praise be to God. Alinena unabii juu ya watoto wangu, hata nini ifanyike, mimi ninasimama katika unabii huo ambao ulitolewa juu yao. Kama alinena juu ya familia yenu, wewe simama katika neno hilo. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu katika kutimiza. Praise be to God. Najua nilikuwa nasema ukisoma hadithi hiyo katika First Kings, wakati anatumwa kwa mwanamke mjane, nisome 17. First Kings 17. I think from verses 10. Hebu niwekee mstari wa 10. Yes. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni la mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia. Kumbuke hapa ndipo ametumwa na Mungu. Ati hii sasa ndiyo suluhisho ambayo Mungu anampa. Sababu Kerithi imekauka. Maandiko yanasema akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta akamwambia, akasema, na sio maji tu, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Sababu unajua wewe anaamini mahali Mungu amemtuma. Unajua kama Kerithi imekauka na Mungu amekutuma mahali ingine, si unaamini umetumwa kwa mahali pa utere. Praise be to God. Lakini mstari unaofuata akasema, in verse 12 akasema, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Na hapa ndipo Mungu umenituma. Wewe Mungu ndiye uliyeniahidi ya kwamba hata wengine miaka hiyo tatu wakilala njaa, mimi sitalala njaa. Sasa umenituma kwa mtu ambaye tena hana usaidizi. Praise be to God. Alafu maandiko yanasema sina mkate ila konzi la unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nipikie mwenyewe na mwanangu, tule kisha tufe. Praise be to God. But I thank God. Mungu ambaye alikuwa amemwahidi, hata alipokuwa na mtuma alikuwa anajua hata hawa wanagojea ya mwisho wa kule wakufe. Alikuwa na suluhisho. Praise be to God. Wapendwa, tunaye Mungu ambaye akiahidi ni mwaminifu katika kutimiza. Praise be to God. We have a God, a faithful God ambaye anapoahidi ni mwaminifu. Regardless ya changamoto ambazo tutakubana nazo katika maisha. Wapendwa, tusalieni katika mpango wa Mungu, nasi tutakuwa na uhakika wa kuwafikia katika destiny zetu. Praise be to God. Juzi katika ushirika wetu, ninapomalizia mwezi huu, tumekuwa tukitumiwa na watoto wale ambao wametoka shule. Na I think ilikuwa ni last week but one. Mtoto ambaye alikuwa anatuhubiria akatusomea katika kitabu cha John. In the book of John, John 14 and verses 13. Tuweke John 14 and verses 13. Na Bwana akawa anatunenea katika njia ya ajabu sana kupitia kwa mtoto. Na inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Praise be to God. Tukiomba. Na kitu ambacho Bwana alikuwa anatunenea ni vizuri sana. Hii verse sisi huishika tu, ni saa ingine sisi tukimalizia kuomba tunasema ni katika jina la Baba, katika jina la Yesu tumeomba. Bali makusudi ya mstari huu ni ya kwamba ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. So tutakapoomba kwa kupitia kwa Kristo, atakapotenda, katika kutenda huko Baba atukuzwe. Praise be to God. Lakini inakuwa ni kinyume na sisi. Tunapoomba yeye anatenda. Na anapotenda, anapotuinua, Baba hatukuzwi katika the level ambayo ametupeleka. Praise be to God. Sisi tunaamini tunatia kwamba ukiomba tu umalizie na katika jina. No, ni ili Baba atukuzwe atakapotenda katika hiyo hali mpya ambayo atakuweka ndani yake, atukuzwe. Atakapokuinua katika that new level ambayo amekupeleka. Na hebu hapa tujiulize swali. Katika hiyo kazi ambayo uliomba akakupa, je, Baba anatukuzwa? Praise be to God. Katika hiyo wakati ulikuwa unatuongoza katika praise haukuwa mzuri sana. Sasa Mungu amekuinua katika hiyo huduma. Katika hiyo huduma Baba anatukuzwa. Ama it is about you. Praise be to God. Wakati huo ambapo ulikuwa na shida, ukamuomba kupitia kwa Kristo, akaja akatenda. Alipotenda bado anaendelea kutukuzwa. Na ili sasa utakapomuomba tena akuwe na confidence ya kukupeleka hapo pengine, sababu anajua hata hapo pengine bado atatukuzwa. Praise be to God. Wapendwa, tuangalieni njia zetu katika yote, tuhakikishe ya kwamba mapenzi ya Mungu inatendeka katika maisha yetu. Praise be to God. Let us get to know the revealed will of God in our lives. Tuyajue mapenzi ya Mungu yaliyofichuliwa kwetu, tuyafanye na tuyatende. Najua nilikuwa nasoma katika kitabu cha Yeremia, mstari ambao tunaujua sana, Yeremia 29 and verses 11. For I know the plans I have for you. Mstari ambao ati maana ninajua mawazo ninayokuwazia nyinyi. Praise be to God. Na nilikuwa najiuliza hii ni barua ambayo Yeremia alikuwa anawaandikia watu hawa. Na katika kuwaandikia barua hii, sijui hata hebu anzia mstari wa 4 tuone sababu yake ya kuwa anawaandikia maneno haya. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi. Huyu ni Yeremia ambaye anawaandikia the Jews barua hii. Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka Hivyo anapowaandikia katika wakati huu, watu hawa ni mateka niliyowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Hivyo anataka wakaelewe kwanza jambo moja, ya kwamba katika wao kuwa mateka, ili Mungu yeye alijua hata wakati walipokuwa wanachukuliwa. Alafu katika mstari wa 5 anasema, jengeni nyumba mkae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake wazae wana na mabinti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana wa mabinti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Praise be to God. Yani mkiwa mateka, sababu wakati wangu wa kuwatoa huko bado haujafikia. In short, kile anawaambia, it is make peace with the will of God. Fanyeni amani na mapenzi ya Bwana. Endeleeni na maisha yenu. Ndio nawaza anawaambia, oeni, pandeni, kuleni mazao, oaneni, mzaane. Praise be to God. Na anawaambia hata mji huo ambao nyinyi ni mateka wake, muuombee. Sababu gani? Anaendelea, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani ya mji huo nyinyi mtapata amani. Praise be to God. Alafu anaendelea katika mstari wa unaofuata, maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, mnabii walio kati yenu na mabashiri wenu wasiwadanganye nyinyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Alafu anaendelea katika mstari wa 9, kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Verses 10 anasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajia nyinyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. And then mstari ambao tunapenda sana kuukariri, verse 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, hata kama wakati huu nyinyi ni mateka. Praise be to God. Mimi nikiwa Mungu ninajua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za baadaye. Praise be to God. Bwana asifiwe. Sijui ni mapito gani waweza kuwa unapitia siku hii ya leo. Nataka wana praise wakuje tunapomalizia. Sijui ni mapito gani waweza kuwa unapitia siku hii ya leo. In the midst ya mapito, wapendwa, nataka tujue ya kwamba we still have a destiny ambayo Bwana ametuandalia. Bwana asifiwe. Na hatuna mengi sisi ya kuyafanya. Sisi ni kusalia tu katika mpango wa Mungu. So nataka tunapoongozwa katika pambio fupi, wewe nenda mbele zake Bwana na umwambie Bwana, nisaidie katika kuyafanya na kuyatimiza mapenzi na makusudi yako juu ya maisha yangu. Na kuna mtu mmoja ambaye alituambia wakati fulani, akatuambia neno hili, iwapo ungeambiwa siku hii ya leo ya kwamba hautaingia katika mbingu. Praise be to God. Leo hii ukiambiwa ya kwamba wewe sio miongoni mwa wale ambao wataingia katika mbingu, kila mmoja anajua sababu ambayo inaweza mfanya asiingie. Wewe unajua ni nini unang'eng'ana nayo. Na ndiposa Ken alipokuwa anatuelekeza asubuhi, alikuwa anajua zingine ni ndogo sana. Ken alikuwa anatuambia zingine hata ni up to iko kwa simu, up to iko kwa simu hiyo hiyo up to. Praise be to God. Wengine ni jirani tu, huyo rafiki yako tu huyo. Na tunajua kila mmoja anajijua, huwezi jidanganya. And we are going to tell God ya kwamba Bwana nisaidie, nisaidie kuyaacha yale ambayo yanaweza fanya ukawa mbali nami, na ili nikawa na uhakika ya kwamba hata katika mapito wewe ukiwa Mungu wangu pamoja nami. Praise be to God. Na akatusaidie na ili tukayatende yale ambayo tunapaswa, kwa sababu ni kweli kama jinsi Ken alikuwa anatuambia asubuhi, wengine hatuhitaji altar ya kuja hapa kuombewa. Ni uende udelete hiyo app Ni uende uachane na huyo rafiki. Ni uende useme huyu jirani yangu ambaye tunapigaga naye mshene hapa nje, sitaki mambo yake kuanzia leo. Praise be to God. Nataka tuweze kusimama na tuelekezwe katika pambio fupi, na tumwambie Bwana tusaidie katika kukaa katika njia na mapenzi yako na katika makusudi yako ambayo Bwana umeyafichua katika maisha yetu, na atupe nguvu ya kustahimili katika mapito ambayo ataruhusu yakaja katika maisha yetu tunapopewa pambio.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Mambo makubwa zaidi ya niomba. Mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda
Enena mbele zake Bwana, hakika Jehova wewe unaweza kuyatenda zaidi hata jinsi ambavyo mawazo yetu yamekuwa yamewaza. Mapito tunayoyapitia Jehova si kitu mbele zako. Enenda mbele zake Bwana mchana huu wa leo, mwambie akakusaidie katika kuelewa Roho wake akawa mwongozo wako, na ili katika pita pita zako ukayafanya na kuyatimiza mapenzi na makusudi yako. Jehova, asubuhi ya leo, mchana wa leo, siku hii ambayo umefanya Bwana, tumelisikia neno lako. Ni asante Jehova, wewe uishie milele. Ni kweli mkono wako sio mfupi wa kutotenda. Sio kana kwamba Bwana wewe hauwezi kutusaidia. Sio kwamba ya kwamba Jehova wewe hauwezi ukatuokoa, bali unasema sisi huenenda mbali nawe, na tukuitapo Bwana hauwezi ukatusikia. Tukuliliapo Bwana hauwezi kusikia kilio chetu. Tunapokuita Jehova hauwezi ukatuitika. Tunakuomba Mfalme mchana wa leo, Jehova, Roho wako akawa mwingi ndani yetu, akatuelekeza katika kila hatua tutakayoipiga, na ili Mfalme tukayatimiza mapenzi ambayo umeyafichua kwetu katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa tukawa na uhakika wa kutendeka na kufanyika kwa mapenzi ambayo yamefichika kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme uishie milele. Thank you Jehovah for your word. Asante kwa kunena nasi Jehova. Asante kwa kututia moyo. Ni kweli Bwana wewe una kusudi na maisha ya kila mmoja wetu. Tunaomba mapenzi yako Bwana yakatendeka katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mfalme uishie milele. Kusudi lako katika maisha yetu Bwana likatimia katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Jehova. Uinuliwe Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Kuna uwezekano uko pale siku ya leo na unasema ni kweli, Nimekuwa nje, nimekuwa mbali naye. Hujampokea Kristo kama Mwokozi katika maisha yako, na unasema nataka akanikaribie, nataka nikawe karibu naye, na ili nikawa na uhakika wa ushindi katika maisha. Inua tu mkono wako mahali huko. Ungetaka kumpokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako siku hii ya leo. Je, upo? Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalishukuru jina lako mchana huu mwema. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Ni kweli mapito mengine imekuwa ni kwa ajili ya sisi kuchagua. Tupe Roho wako Bwana akatusaidia katika kuchagua yale ambayo yanatoka katika kinywa chetu, mahala nyayo zetu zinatupeleka Mfalme, mahala mawazo yetu yanawaza, yale ambayo macho yetu yanatazama. Wacha Roho wako Bwana akatuongoze, na ili tusikawa kama wale waliokuwa na Musa, bali Bwana tukaafikia katika kusudi lako. Mahala Bwana umeweka destiny zetu Jehova, tukaishi maisha ambayo yanaambatana na mapenzi yako juu yetu Mfalme. Tunalishukuru jina lako Bwana. Ni asante Jehova kuwa na pamoja na watu wako, waelekeze na uwaongoze katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutupa nafasi ya kuwa katika ibada ya siku ya leo. Wale ambao wamehudhuria Mfalme Bwana, baraka zako ziandamane pamoja na wao Bwana wanapotoka katika ibada hii Jehova, katika kila hatua watapiga piga pamoja na wao kwa minajili ya kuja kutafuta uso wako Bwana. Patikana katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme uishie milele. Tunawabarikisha hata wachungaji wetu mahali waliko Bwana, tukiomba kwa neema yako na rehema Bwana ikawatosha, ukawa pamoja na wao Mfalme uishie milele, ukawabariki na ukawaonekania, na tukapowaona katika ibada siku ingine tutalibariki na kuliinua jina lako. Ni asante Mfalme uishie milele. Tubariki Bwana katika wiki ijayo. Wapendwa hawa wakija katika ibada siku ya Sunday, wakaja na shuhuda za matendo yako Bwana katika midomo yao katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme uishie milele, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.